Bwana Yesu asifiwe. Amina. Bwana Yesu apewe sifa tena. Nafurahi kukuona. Bwana akubariki. Sasa tunafurahi Bwana ametupa neema, tumeonana tena na tunaendelea na kujifunza neno la Mungu, neno la uzima. Then we want to go to where we ended last time.
Kwa tunataka twende sasa pale ambapo tuliishia kipindi kilichopita.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And in the last session, we were looking at the differences between rapture and the second coming of Jesus Christ.
Katika kipindi kilichopita tulikuwa tukiangalia tofauti kati ya unyakuo na ujio wa pili wa Yesu.
Then we went up to the difference number 8.
Kwa hiyo tukajifunza mpaka tofauti ya 8.
And today we proceed to where we ended.
Na leo tunaendelea pale ambapo tuliishia.
Today we are going, to go to the difference number 9.
Kwa hiyo sasa tunakwenda kuiangalia tofauti ya 9.
Right? Between the difference, the distinction between rapture, the rapture of the church and the second coming of Jesus.
Tofauti kati ya unyakuo wa kanisa na kuja kwa Yesu mara ya pili.
We said in the previous session on Thursday that I touched this one even in the first service today, that it's important to know the difference between these two events.
Niligusia katika kipindi kile cha Alhamisi, lakini pia katika ibada ya kwanza leo kwamba ni muhimu tukazifahamu tofauti hizi kati ya unyakuo pamoja na kuja kwa Yesu mara ya pili.
And on Thursday, I said that why is it important for us to know the distinction between rapture event and the second coming of Jesus event?
Na siku ile ya Alhamisi nikazungumza umuhimu huo wa kujua tofauti kati ya unyakuo pamoja na kuja kwa Yesu mara ya pili.
Is because there are a lot of different schools of thoughts.
Ni kwa sababu kuna mitazamo mbalimbali tofauti.
And there are those who say rapture will take place in the middle of the tribulation, so the church will go through tribulation halfway.
Kuna watu wanaosema kwamba kanisa litanyakuliwa katikati ya kipindi cha dhiki na dhiki kuu, kwa maana kwamba kanisa litapitia dhiki kisha ndio linyakuliwe.
But brothers and sisters, that will never happen like that. According to the Bible, that idea, that school of thought is contradicting a whole lot of Bible verses.
Ndugu zangu, jambo la namna hiyo haliwezi kutokea. Mtazamo wa namna hiyo unaikanganya Biblia.
Again, number two, there are those who teach and believe that the rapture of the church will take place at the end of all 7 years of tribulation, which means the church will go through tribulation fully.
Kuna wanaoamini na kufundisha kwamba kanisa litanyakuliwa katika kipindi cha mwisho kabisa cha miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu, kwa maana kwamba kanisa litapitia dhiki na dhiki kuu. Sio kweli.
That also is a total lie. It contradicts the whole Bible.
Huo ni uongo na unakinzana na Biblia.
Jesus will never allow his beautiful bride, his beautiful virgin bride, to go through that terrible time as we learned in the last time.
Yesu hawezi kuruhusu bibi harusi wake bikira safi aipitie katika kile kipindi cha ghadhabu, sawa sawa na tulivyojifunza.
Number three, there are other teachers, other believers.
Namba 3,
They call them Christians and they are busy teaching. And they say, well, rapture has already taken place long time ago.
Na walimu wengine Wakristo wanaojiita kuwa ni Wakristo wanaofundisha kwamba unyakuo umeshatokea wakati mrefu, muda mwingi uliopita.
Yeah, they believe that rapture of the church has already taken place long time ago.
Fundisha na wanaamini kwamba unyakuo umeshatokea kipindi kirefu kilichopita.
Then also, that is another lie from the pit of hell.
Huo pia ni uongo kutoka kwenye shimo la kuzimu.
You cannot tell me that church is raptured already while church is here. Church, praise God. Yeah.
Huwezi kusema unyakuo umeshatokea wakati kanisa lipo. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe.
Yeah, so there are people who believe church is already gone,
Kwa kuna wanaoamini kwamba kanisa limeshaondoka, limeshanyakuliwa.
raptured. Even if they may try to say that the church was raptured and the church came back to the earth again, all right, to do what?
Hata kama wakijaribu kusema kwamba kanisa limeshanyakuliwa lakini pia limesharudi hapa duniani, je, limerudi kufanya nini?
Because in the biblical timeline, after rapture is tribulation, 7 years. After that, it is 1,000 years reign of Jesus Christ, a peaceful time. And after that is the final judgment when Jesus will be seated on the white throne, judgment of Christ, and that will be the end of everything.
Kwa sababu mara baada ya unyakuo kitakachofuata huku ni dhiki, na itakapoisha dhiki huku sisi tutarudi kwa ajili ya utawala wa Yesu miaka 1000 hapa duniani, na mara baada ya ile miaka 1000 utawala wa Yesu hapa duniani, basi kitakachofuata ni hukumu ya mwisho.
So if those who believe that rapture has taken place long time ago, maybe they think that we are now in the time of tribulation, then I want to give you a message.
Kwa wale wanaodhani kwamba kanisa limekwisha kunyakuliwa na kwamba sasa tuko katika kipindi cha dhiki na dhiki kuu, nataka nikupe ujumbe.
I want to tell you what you see now, you think is tribulation and great tribulation, you are terribly mistaken.
Nataka nikuambie kwamba hiki unachokiona ukadhani kwamba ni dhiki na dhiki kuu, umekosea sana.
Diseases and hunger and all these wars and rumors of war you see, you think is tribulation. You don't know what the Bible talks about when it refers to tribulation and even great tribulation.
Magonjwa, njaa pamoja na matetesi ya vita yanayoendelea, ukadhani kwamba ni dhiki na dhiki kuu, umekosea sana, kwa sababu dhiki na dhiki kuu haiko hivyo.
The great tribulation is no human word can explain that fully.
Dhiki na dhiki kuu hakuna mwanadamu, maneno ya kibinadamu ambayo anaweza akaeleza kwa ukamilifu wake.
By the way, those who think that the church has already caught up, the rapture has already taken place, and maybe they think now we are in 1,000 years reign of Jesus Christ on earth,
Na pengine wale wanaodhani kwamba kanisa limeshanyakuliwa na kwa sababu hiyo pengine sasa hivi tuko katika miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani,
then I advise you to go back to your Bible and study again about the 1,000 years reign of Jesus Christ, how it will be.
na kushauri kwamba urudi tena kwenye Biblia yako usome tena ili ujifunze uone miaka utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani jinsi utakavyokuwa.
In the 1,000 years reign of Jesus Christ, there shall no, you can never experience any disease, no sickness, no illness.
Katika ile miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani hakutakuwa na magonjwa ya aina yoyote.
There shall be a peaceful time, no wars, no even rumors of war.
Kutakuwa na wakati wa amani, hakuna vita wala matetesi ya vita.
Lions will never catch the deer or a gazelle anymore and kill it anymore.
Simba hatamkamata wala kumuua tena swala.
The wild animals will not be in enmity with mankind anymore.
Wanyama wa porini hawatakuwa na uadui na wanadamu tena.
But those who think rapture has taken place long ago and now we are in 1,000 years of Christ, then why are you deworming your animals?
Sasa kwa wale ambao wanaamini kwamba unyakuo umeshatokea na kwamba tuko katika miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani,
Why are you deworming your animals? Hapa chanjo ya kutoa minyoo. Yeah.
kwa nini mnawapa chanjo ya kutoa minyoo wanyama wenu?
Why are you taking fertilizers to your farms?
Kwa nini mnaweka mbolea kwenye mashamba yenu?
As we are speaking right now, somewhere in this world, an animal killed another animal,
Tunapozungumza hivi sasa, sehemu fulani huko duniani mnyama mmoja amemuua mnyama mwingine,
or even a human being has killed another human being.
pengine mwanadamu mmoja amemuua mwanadamu mwingine.
As we are speaking right now, there is war going on somewhere, and there are refugees who ran out of their countries now.
Tunapozungumza sasa, kuna vita baadhi ya maeneo huko, na tayari kuna wakimbizi ambao wanakimbia makazi yao.
Does the millennium reign of Jesus Christ look like that?
Je, utawala wa Yesu wa miaka 1000 hapa duniani unaonekana kama hivyo?
So you see, there are a whole lot of things to be learned by those fellows.
Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo hao watu wanatakiwa wajifunze.
That's why we are to learn also how to distinguish and to differentiate between the rapture of the church and the second coming of Jesus. Very important.
Sisi pia lazima tujifunze kutofautisha unyakuo pamoja na kuja kwa Yesu mara ya pili.
Difference number 9.
Tofauti ya 9 sasa.
The rapture.
Unyakuo.
Let's talk about rapture.
Tuzungumzie unyakuo.
During rapture, Jesus will appear like a thief at night. Hey, I didn't say Jesus is a thief. Be careful. I said he will appear like a thief at night and take away his bride.
Wakati wa unyakuo Yesu atatokea kama mwivi.
Yeah.
Sasa Yesu sio mwizi, ila atatokea kama mwivi wakati wa usiku ili kulinyakua kanisa.
By saying that Jesus will appear like a thief at night, we mean that no man will know the event, about the event.
Kwa kusema kwamba Yesu atakuja kama mwivi, maana yake ni kwamba hakuna mwanadamu atakayegundua, atakayeelewa kuhusu hilo tukio.
No man knows the day or even the hour when Jesus will rapture the church.
Hakuna anayefahamu siku au saa ambayo Yesu atalinyakua kanisa.
Yeah. It will be a bigger secret.
Itakuwa ni siri kubwa.
Yeah. Can you imagine even you, born again, a child of God, you don't know.
Unaweza ukafikiri kwamba hata wewe mwana wa Mungu uliyeokoka ufahamu.
Even I, your pastor, I don't know.
Hata mimi mchungaji wako sifahamu.
Yeah. Only God knows.
Mungu pekee anayejua.
Yeah. First Thessalonians chapter 5 and verse number 4 through 6.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 4 hadi wa 6.
And Revelation chapter 3 and verse number 3.
Na kisha Ufunuo sura ya 3 na mstari wa 3.
Yeah. So, during that event of rapture, to be a secret, Jesus will come midway in the air, catch up the church like a thief at night. No one knows the hour, no one knows the day.
Kwa katika wakati huo wa unyakuo Yesu atakuja nusu njia, atalinyakua kanisa katika wakati wa usiku kama mwivi.
I told you this in the previous session on Thursday. At night means is when the knowledge of God is becoming little more little uninterested, and many people are walking away from the truth of God.
Nilizungumza katika kipindi kile cha mwisho cha Alhamisi kwamba anaposema wakati wa usiku, maanake ni wakati ule ambapo maarifa kuhusu Mungu yanapungua na kupungua na kupotea kabisa.
It's when you have a bunch of Christians all over, but they know a few things, almost nothing about who really Jesus is and what salvation really is and how to live like a betrothed woman how it look like.
Ni pale ambapo waliookoka wanaomwamini Yesu wanakosa maarifa ya kumjua Yesu ni nani, lakini kujifahamu wao ni nani na hasa wanatakiwa kuishi katika namna ipi wao kama walivyochumbiwa na Bwana Yesu.
A night time, a dark time.
Wakati wa giza, wakati wa usiku.
Rapture will take place, unfortunately, at night.
Unyakuo utatokea kwa bahati mbaya wakati wa usiku.
It is very unfortunately that rapture is going to take place at night.
Ni bahati mbaya sana kwa sababu unyakuo utatokea wakati wa usiku,
It's not the night you know.
sio usiku unaoufahamu.
This one is now is noon and then evening and then night. I'm not talking about the night that you know.
Sizungumzii kwamba huu ni mchana, asubuhi, alafu wakati baadaye ni jioni. Sizungumzii hiyo.
The night I'm referring to here is when the knowledge of Christ is little, almost nowhere to be found.
Usiku unaozungumzia ni wakati ule ambapo maarifa kuhusu Mungu ni madogo kiasi kwamba karibia na hakuna kabisa.
That is a night time where even Christians will no longer be interested about the things of God.
Huo ndio wakati ambao hata Wakristo watakuwa hawapendezwi tena na maandiko matakatifu.
It's night time. A night time is when church service is no longer palatable.
Wakati wa usiku ndio wakati ambao masuala ya ibada, wakati wa ibada unaonekana sio mzuri sana.
Yeah, Christians will not be interested with the things of God.
Wakristo watakuwa hawapendezwi tena na mambo ya Mungu.
Yeah, not interested at all about the things of God. They can do it when they feel fit.
Hawapendezwi kabisa na mambo ya Mungu, ila wanafanya pale wanapojisikia.
The night time is when the knowledge of Christ is not available in the body of Christ as it should be.
Wakati wa usiku. Wakati wa usiku ndio wakati ambao maarifa kumuhusu Mungu hayapo kwenye mwili wa Kristo kama vile ilivyotakiwa yawepo.
It's when the pulpit is no longer serving bread of life to a people who are gathered, but the pulpit turns to be a center of entertainment to the gathering.
Ni wakati ambao madhabahu haiachilii tena neno la Mungu kama mkate kwa ajili ya watu, na badala yake madhabahu inakuwa ni sehemu ya kuonesha michezo mbalimbali.
A night time,
Wakati wa usiku
yeah, when it's dark.
inapokuwa giza,
So Jesus will come as a thief at night.
kwa Yesu atakuja kama mwivi wakati wa usiku.
Only those who choose to keep watch, they'll be safe.
Ni wale tu waliochagua kukesha ndio watakao kuwa salama.
Only those who chose to stay awake will be raptured.
Ni wale tu walioamua kukesha kuwa macho ndio watakao nyakuliwa.
Did I tell you about the second coming yet?
Je, nimeshakwambia kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili, namba 9?
Number 9? Not yet?
Bado?
Not yet, all right. Let's finish up talking about rapture at the same place. Number 9, okay?
Hebu tumalizie kuzungumzia kuhusu unyakuo eneo hilo hilo.
Rapture is associated with the Feast of Trumpets.
Unyakuo unahusianishwa na sherehe ya baragumu, kupulizwa kwa baragumu.
Yes. I told you about the 7 feasts of the Lord God given to the Israelites so they may observe those.
Nilikwambia kuhusu sikukuu zile ambazo Mungu aliwapa wana wa Israeli ili kwamba wapate kuzitunza.
You remember the feast of the unleavened bread,
Nakumbuka kuhusu sikukuu ya mkate usiotiwa chachu kwa mfano.
for example. Yes. The first fruits, you remember?
Mzaliwa wa kwanza, malimbuko.
That's another feast.
Hiyo ni sikukuu nyingine.
But you remember the very first one in the list is the Feast of Passover.
Lakini ile sikukuu ya kwanza kabisa katika ile orodha, sikukuu ya Pasaka.
And then the Feast of Pentecost.
Lakini sikukuu ya Pentekoste,
You remember those? Out of seven, the Feast of Pentecost is number 4.
ile sikukuu ya Pentekoste katika zile saba ni ya nne, iko katikati.
Is in the middle. Yeah, the Feast of Pentecost, if you put all seven feasts here, 1, 2, 3, number 4 is the feast at the center, is the Feast of Pentecost, the Holy Spirit at the center.
Kwa ukiziweka zile sikukuu zote saba, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne ni Pentekoste, Roho Mtakatifu yupo katikati.
And we are right there now.
Kwa tuko hapo sasa.
We are in a time where the Holy Spirit is working, is taking care of the church.
Tuko katika wakati Roho Mtakatifu anafanya kazi akilihudumia kanisa.
Right after that, next is the Feast of Trumpets.
Mara baada ya sikukuu ya Pentekoste inayofuata ni sikukuu ya Baragumu.
Before the Feast of Atonement,
Kabla ya sikukuu ya upatanisho,
number 6, and number 7, the last one, is the Feast of Tabernacles.
na sikukuu ya saba ni sikukuu ya vibanda.
You all remember this. We already learned about this.
Nakumbuka hizi tumeshajifunza.
So rapture is equated to and will be the fulfillment of the Feast of God, the Feast of Trumpets.
Kwa hiyo unyakuo unafananishwa, lakini pia utakuwa ukitimiza ile sikukuu ya baragumu.
If you have your neighbor somewhere, look at your neighbor and say, praise God, neighbor.
Hebu muangalie jirani yako alafu mwambie Bwana Yesu asifiwe jirani yako.
Yeah. Tell your neighbor, shake your neighbor, shake your neighbor, say, neighbor, praise God, neighbor, hallelujah.
Mtikise jirani yako mwambie Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Hallelujah. Yeah, I want to hear you. Say, neighbor, hallelujah, neighbor.
Nataka nikusikie. Sema jirani haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, hallelujah. Thank you so much. You are doing very well.
Asante, unafanya vizuri.
Now,
Sasa
so I was saying that rapture will be the fulfillment of the Feast of the Trumpets.
nilichokuwa nikikisema ni kwamba unyakuo utakuwa ni utimilifu wa ile sikukuu ya baragumu.
Now let's talk about the second coming of Jesus now.
Sasa tuzungumzie kuja kwa Yesu mara ya pili.
The second coming of Jesus
Kuja kwa Yesu mara ya pili
will take place openly.
itafanyika waziwazi.
Every eye will see Jesus coming, the Bible says.
Kila jicho litamwona Yesu akija, Biblia inasema hivyo.
After they see him, the Bible says, and every tongue will confess that he is the Lord.
Baada ya kumuona, Biblia inasema kila ulimi utakiri kwamba yeye ni Bwana.
I see everybody confessing he is the Lord by their kneeling down. Every knee will bow to him.
Na waona wakisema kwamba Yesu ni Bwana huku wakiwa wamepiga magoti, kila goti litapigwa.
Second coming of Jesus will be open.
Kuja kwa Yesu mara ya pili itakuwa ya wazi kabisa,
Yeah, not like the rapture. Rapture will be secret, a secret.
sio kama unyakuo, kwa sababu unyakuo utakuwa ni siri.
Yeah, and then this one again, it will. This event of second coming of Jesus will take place at the end of the 7 years of tribulation,
Lakini pia tukio hili la kuja kwa Yesu mara ya pili itatokea mwishoni mwa miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu,
which really means the exact day is predicted.
ikiwa na maana kwamba ile siku kabisa iliyokusudiwa imetabiriwa.
Exactly. It's no secret. It's not a secret. The day for the event is not a big secret like rapture it is.
Hiyo siku ya tukio hilo sio siri kama ilivyo kwa unyakuo,
It's exactly predicted.
imeshatabiriwa kabisa.
For example, how is this event of the second coming of Jesus exactly predicted?
Kwa mfano, ni kwa namna gani hii tukio ya Yesu kuja mara ya pili, namna ilivyotolewa unabii wake.
The prophet of God, Daniel, put it very clear.
Nabii wa Mungu Danieli ameweka wazi
In Daniel chapter 9, you remember, verse number 24 through 27.
kwenye Danieli sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 27, unakumbuka?
He is talking about this event.
Anazungumzia kuhusu tukio hili
And he says,
na anasema
he talked about 3.5 years. Okay, the second 3.5 years, which is the Great Tribulation time.
amezungumzia kuhusu miaka 3.5 ya pili ambayo ni dhiki, kipindi cha dhiki kuu.
Yes. Yeah. The 3.5 years of Great Tribulation, which equals to 42 months, which is equal to 1,260 days.
Ile miaka mitatu na nusu ya pili ambayo ni sawa na miezi 42 sawa na siku 1260
of the Great Tribulation.
ya dhiki kuu.
Yeah. So at the end of that time,
Kwa mwishoni mwa hicho kipindi, kwa maneno mengine,
in other words, after rapture takes place, now everything will be clear.
baada
No more secrets.
ya unyakuo kufanyika, kila kitu kitakuwa wazi, hakutakuwa na siri tena.
And he said again,
Na amesema tena,
when we read, he says,
unaposoma anasema,
the prophet of God says that when will this event, second coming of Jesus, happen, is after the abomination of desolation.
nabii anasema tukio hili litatokea mara baada ya chukizo kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu.
Hey, now you remember now that the abomination that causes desolation will take place right in the middle of the 7 years of tribulation.
Kwa utakumbuka chukizo la uharibifu litasimamishwa katikati ya ile miaka 7.
So second coming of Jesus will happen 3.5 years after the event of the abomination that causes desolation inside the third temple in Jerusalem.
Kwa hiyo kuja kwa Yesu mara ya pili kutatokea mara baada ya kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu kwenye hekalu kule Israeli.
Exactly. It's in Daniel 9:24 through 27.
Iko katika kitabu cha Danieli sura ya 9 mstari wa 24 mpaka 27.
So the predictions about the second coming of Jesus are vivid, are open.
Kwa hiyo unabii kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili iko wazi kabisa
Second coming of Jesus, that event will take place 3.5 years after the event of the abomination that causes desolation inside the temple.
kwamba kuja kwa Yesu mara ya pili kutatokea mara baada katika ile miaka mitatu na nusu ya pili, mara baada ya kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu hekaluni.
You may also read Daniel chapter 12 and verse number 11 through 12.
Unaweza ukasoma pia kitabu kile cha Danieli sura ya 12 mstari wa 11 na 12.
And again, Revelation chapter 11 verse 2.
Lakini pia Ufunuo sura ile ya 11 mstari wa 2.
Yeah, and again, Revelation chapter 12 and verse number 6 and verse number 11.
Lakini pia kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 6 na wa 11.
You may also add Revelation 13 and verse number 5.
Lakini pia unaweza ukaongeza kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13 mstari wa 5.
Yes, yeah, you see the difference now between rapture and the second coming of Jesus. Rapture is a secret event, while second coming of Jesus is an event which is really open. Every eye will see.
Kwa hiyo hapo unaweza ukaona tofauti kati ya unyakuo pamoja na kuja kwa Yesu mara ya pili, kwamba unyakuo ni siri, ila kuja kwa Yesu mara ya pili ni jambo la wazi kabisa.
That's difference number 9.
Hiyo ndio tofauti ya 9.
I'm ready for the difference number 10 if you are.
Niko tayari kwa ajili ya tofauti ya 10 kama na wewe uko tayari.
Let's go to number 10.
Twende namba 10 sasa.
Start with the rapture.
Kianza na unyakuo.
During rapture.
Wakati wa unyakuo.
During rapture,
Wakati wa unyakuo,
all the believers in Christ will be resurrected and be given immortal bodies.
waamini wote katika Kristo Yesu watafufuliwa na kupewa miili ya utukufu.
And all those resurrected in their life with immortal bodies will be resurrected so that they may rule with Christ as kings, as priests, as governors. Shortly, they will be given different positions in the kingdom of Jesus Christ.
Kwa hiyo waamini wote katika kile kipindi cha unyakuo, waamini wote watakaokutwa hai na wale watakaokuwa wamekufa watabadilishwa miili yao, watapewa miili yenye utukufu, kisha watatawala pamoja na Yesu kama magavana, kama makuhani, kwa maana kwamba watatawala katika maeneo mbalimbali, maeneo tofauti tofauti.
Exactly. So during rapture,
Kwa wakati wa unyakuo,
believers will be given immortal bodies so that they may rule with Christ.
waamini watapewa miili isiyokufa ili kwamba wapate kutawala pamoja na Yesu.
Yes, given a body which will not die, so you can rule together with Jesus Christ.
Wanapewa miili isiyokufa ili kwamba wapate kutawala pamoja na Yesu.
Yeah, the rapture. That's during rapture.
Hiyo itatokea wakati wa unyakuo.
First Thessalonians chapter 4 and verse number 13 through 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18.
Yes. And First Corinthians chapter 5 verse number 51 up to 54.
Korinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 mpaka 54.
Yeah. See? The believers in Christ be resurrected, given immortal bodies. Why? So that they can rule together with Christ in different positions in his kingdom.
Waamini katika Kristo Yesu watafufuliwa na kupewa miili isiyokufa kwa sababu gani? Ili kwamba wapate kutawala pamoja na Yesu katika utawala wake wa miaka 1000.
Let's talk about the second coming of Jesus Christ.
Tuzungumzie kuja kwa Yesu mara ya pili.
This event, the second coming of Jesus,
Tukio hili la Yesu kuja mara ya pili.
now pay attention very closely there.
Sasa hapo zingatia, weka umakini wako kwa karibu sana.
During the second coming of Jesus,
Wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili,
those who were killed during the tribulation time will be resurrected,
wale ambao wameuawa katika kipindi cha dhiki na dhiki kuu watafufuliwa
and they will be given immortal bodies.
na watapewa miili isiyokufa
And then they will be worshiping God in the temple of God day and night.
na watakuwa wakimwabudu Mungu katika hekalu usiku na mchana.
These are different from the survivors. There are those who survived. Yeah.
Hawa ni tofauti na wale wahanga wa dhiki na dhiki kuu,
Yes, they never. Yes, those who were tortured, terribly tortured, but they never died.
wale ambao waliteswa sana lakini hawakufa.
All right, let me put it this way.
Kwa hiyo niweke hivi.
There are those who rejected the Antichrist, rejected Satan, rejected everything, bowing to the statue of the Antichrist, refusing the mark of the beast. So they were tortured because of that, tortured terribly. But the end of that period, okay, they remain as the survivors. They never died. That's another group.
Kuna kundi la watu ambao walipita katika dhiki, wamekataa kuabudu sanamu ya mpinga Kristo, wamekataa kuipokea chapa yake, kwa wakateswa wakapigwa sana mpaka kule mwishoni,
Yeah. But they ended up not dying.
lakini wakaishia pasina kufa.
They are in a very bad shape, but they didn't die.
Wako hoi choka mbaya, lakini hawajafa.
Those now, their mortal bodies will just be renewed like this. They'll be new.
Ile miili yao yenye hali ya kufa itahuishwa mara moja tu.
Yeah. Exactly. Just like, boom, their destroyed bodies will be as new as the body of Adam when Adam was created in the garden.
Kwa ndani ya muda mfupi ile miili itahuishwa na itakuwa inafanana na Adamu kama Adamu alivyokuwa ameumbwa katika bustani ya Edeni.
Those are the one who will be given another time to repopulate. They will marry and give into marriage. They will cultivate crops. They will cook food and eat. They will build houses. Yeah, they will have babies. That's another group.
Hilo ni kundi la watu ambao watapewa wakati wa wao kujenga, kulima, lakini pia kuoa na kuoana pamoja na kuzaliana.
This other group is the same people, okay, same condition. They rejected Satan, rejected Antichrist, rejected the mark of the beast, rejected bowing to the image of the Antichrist, and they were tortured terribly, and they died.
Lakini hili kundi lingine ni la kundi la watu ambao wamemkataa mpinga Kristo, wamekataa chapa yake, wamekataa kuiabudu, kuisujudia sanamu yake, lakini hatimaye wakateswa kisha wakafa.
Those who died like that, they'll be resurrected during the second coming of Jesus. You are resurrected, they'll be resurrected, given new heavenly bodies. You enter into the temple. Kazi yako, your work is just worshiping God day and night.
Kwa hiyo hao watafufuliwa, watapewa miili yenye utukufu, kisha wataingia kwenye hekalu na kumwabudu Mungu usiku na mchana.
I hope I tried to make myself clear.
Nadhani nimejaribu kueleweka hapo, kufanya namna ya kueleweka.
Yeah. Let me repeat one more time.
Labda nirudie tena.
During the 7 years of tribulation,
Wakati wa kipindi cha miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu,
this is the group of people saying no to Satan, no to devil, no to Antichrist, no to nothing, no to mark of the beast, and they were tortured so much.
hili ni kundi la watu ambao wamemkataa shetani, wamemkataa mpinga Kristo, alama yake na chapa yake na kila kitu, wakateswa mpaka wakafa.
Just tortured. Yeah, tortured too much.
Wameteswa vibaya sana.
Among those who have that stand of refusing the Antichrist,
Miongoni mwao wale wenye msimamo wa kumkataa mpinga Kristo na wakateswa sana, baadhi yao wakafa, baadhi yao wakabaki hai, lakini katika hali mbaya.
and they were tortured terribly. Some of them die, and some of them remain alive, but in a bad shape. Now, these who died will be resurrected, given heavenly bodies, enter into the temple of God and worship God day and night.
Hawa ambao wamekufa sasa watafufuliwa na kupewa miili ya mbinguni kuingia hekaluni ili kumwabudu Mungu siku na mchana.
And you who are tortured and never died,
Na nyinyi ambao mmeteswa na mmebaki hai,
your bodies are changed and made new.
miili yenu itabadilishwa na kuhuishwa kufanywa kuwa hai.
And then you enter to live again for 1,000 years. You will marry and be given to marriage. You will build houses and cultivate food and cook your food and eat your food and make families and have children, and the population grows.
Mtapata nafasi ya kuingia kwenye miaka ile 1000 ya utawala wa Yesu. Mtalima, mtaoana, mtazaliana na mtafanya ulimwengu uwe na watu wengi.
Yeah. Hopefully, I tried to elaborate that very well.
Naamini nimejaribu kuelezea vizuri.
So during the second coming of Jesus, now specifically I was talking about the martyred, those martyred, those who are martyred for the cause of God, for the cause of Christ during the 7 years of tribulation, will be resurrected and they will enter into the temple of God and worship God day and night. That's it.
Kwa hiyo katika kuja kwa Yesu mara ya pili nilikuwa nazungumzia wale waliokufa kwa ajili ya Kristo ambao watafufuliwa, watapewa miili yenye utukufu, kisha wataingia hekaluni na kumwabudu Mungu usiku na mchana.
Revelation chapter 20, verse number 4 through 6.
Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 mpaka wa 6.
Yeah. And again, Revelation chapter 7 and verse number 15.
Sambamba na Ufunuo sura ya 7 na mstari ule wa 15.
Yes. All right. So let me repeat the difference number 10 generally.
Kwa nirudie ile tofauti ya 10.
Rapture and second coming.
Kuja kwa Yesu mara ya pili pamoja na unyakuo.
We said during rapture,
Tumesema wakati wa unyakuo,
the believers in Christ, the church, will be given immortal bodies and they will be given a privilege to rule with Christ.
tumesema kwamba wale waamini katika Kristo Yesu watapewa miili yenye isiyokufa ili kwamba watawale pamoja na Yesu kwenye utawala wake wa miaka 1000.
Watch this.
Angalia,
Resurrected, given new body, rule with Christ.
unafufuliwa, unapewa mwili mpya, alafu unatawala pamoja na Yesu.
Just because you are a bride of Christ, you are a church.
Kwa sababu wewe ni kanisa, bibi harusi wa Yesu.
You rule together with your husband,
Unatawala pamoja na mume wako Yesu Kristo.
Jesus Christ. During second coming,
Wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili,
those tribulation saints who died,
wale watakatifu wa kipindi cha dhiki ambao wamekufa, zingatia hapo,
pay attention, resurrected, be given immortal bodies, enter into the temple, worship day and night.
wanafufuliwa, wanapewa miili mipya na kuingia hekaluni kuabudu usiku na mchana.
Not to rule, worship God day and night.
Sio kutawala, ni kumwabudu Mungu usiku na mchana.
I hope that's clear now.
Nadhani hapo imeeleweka sasa.
Let's go to difference number 11.
Twende sasa tofauti ya 11.
The difference between The rapture of the church and the second coming of Jesus Christ.
Tofauti kati ya unyakuo na kuja kwa Yesu mara ya pili.
The purpose of rapture
Kusudi la unyakuo
is to reveal the man of sin in the tribulation.
ni kumweka wazi
Asi.
asi katika kipindi cha dhiki.
Yes. Let's read. Let's read now. Let's read 2 Thessalonians chapter 2.
Tusome Wathesalonike wa pili sura ya pili
Start verse number 1 and forward.
mstari wa kwanza na kuendelea.
Yes.
Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
You see? So there are a people, I gave you three groups of people who teach differently. Those who say church will go through tribulation half up to halfway. Some say church will go through tribulation full way, like 7 years. And those who say church has already raptured.
Kwa hiyo nimekupa makundi yale tofauti tofauti ya watu wanaofundisha uongo wakisema kwamba kanisa litapitia dhiki nusu, lakini kuna wale wanaosema kanisa litapitia dhiki yote na dhiki kuu, lakini kuna wanaosema kwamba kanisa tayari limekwisha kunyakuliwa.
Yeah, but we believe church is not yet raptured, but very soon the church will be caught up to meet Jesus in the air.
Sisi tunaamini kwamba kanisa bado halijanyakuliwa, lakini punde kanisa litanyakuliwa ili kwamba likutane na Yesu hewani.
So even our brothers, Brother Paul, the man of God, an apostle of God, during their time in first century, they had those groups of people as we have now. There are also those who said, rapture has already taken place. Najisumbua.
Kwa hiyo hata wacha Mungu wenzetu kama Mtume Paulo, wakati wao tayari kulisha kuwa na watu wa aina hiyo
Who say rapture has already taken place, church is gone.
ambao wanasema unyakuo umeshatokea, kwamba kanisa limeshaondoka.
And even they wrote some books and papers and circulating some letters around telling people rapture is already happened, has already taken place.
Wamefika hatua ya kuandika vitabu na nyaraka mbalimbali wakizisambaza wakisema kwamba kanisa limekwisha kunyakuliwa.
Yeah, so read again from verse number 1.
Basi ndugu zangu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msisitushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo.
Mm-hmm.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu, yule mpingamizi ajiinuaye nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe kuketi katika hekalu la Mungu, akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu.
Yes. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. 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 Mm.
Je,
Okay, up to there. Thank you. Now, I want you and I to read verse number 3 very closely.
sasa nataka mimi pamoja na wewe tusome ule mstari wa 3 kwa makini sana.
Uh-huh. Now read verse number 3.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Okay. All right. What was the answer of Jesus when we started the series of this lesson in the introduction part? When the disciples asked Jesus, what is the sign of your coming? When will this happen? And the sign of the end of the world. What was the answer of Jesus Christ?
Yes.
Do not be deceived.
Je, ni swali gani ambalo wanafunzi wa Yesu walimuuliza Yesu alafu Yesu akawapa majibu wakati tunajifunza fundisho hili? Walimuuliza Yesu kuhusu siku za mwisho zitakavyokuwa na wakati wa unyakuo na kadhalika. Yesu akaambia mtu yeyote asiwadanganye.
In other words, the end times will be categorized with deception.
Kwamba kwa maneno mengine kwamba ni siku za mwisho zitakuwa na sifa na tabia ya uongo.
Deception will be rampant.
Uongo utakuwa kila mahali.
If at all something will make even a child of God go astray, is deception.
Kama kuna jambo lolote ambalo linaweza likampoteza hata mwana wa Mungu, basi ni udanganyifu, uongo.
Deception from all corners of the world.
Udanganyifu kutoka kwenye kona zote za ulimwengu.
The world will be inflated and flooded by deception.
Ulimwengu utakuwa ukifurikwa na kujaa sana na uongo wa kila namna.
Deception from down, up, up, down.
Uongo kutoka juu kwenda chini na chini kwenda juu.
Deception of all kinds and of all colors.
Udanganyifu wa kila aina na wa kila rangi.
And Jesus said, just make sure no one deceives you.
Na Yesu anasema angalieni mtu asiwadanganye.
And again, the apostle of God, apostle of Jesus Christ, Apostle Paul, he's saying here, verse number 3, he says what? Let no one deceive you in any way, period.
Kisha mtume wa Yesu kwenye mstari wa 3 anasema mtu yeyote asiwadanganye kwa njia yoyote.
Someone will come and say, are you born again? Yes. Oh, yeah. Is it possible to be born again on earth? Now deception starts.
Kuna mtu anakuja na kuuliza swali, umeokoka? Ndio. Kuna uwezekano kweli mwanadamu akaokoka? Uongo unaanzia hapo.
Deception. Somebody may come and say, are you holy? And some of you, if I ask even you, are you holy? You will take a little bit of time to think, to say yes or no.
Kwa mtu anaweza akaja akakuuliza kwamba wewe ni mtakatifu, hata katikati yenu hapa naweza akakuuliza wewe ni mtakatifu kweli? Inaweza ikachukua muda fulani kunijibu.
But you are to be able to say, yes, I am.
Lakini unatakiwa ufike sehemu ya kusema ndio.
Because deception want to shake you to make this is something which is impossible. Like no one is holy under the sun.
Kwa sababu ule udanganyifu unataka kuonesha kwamba ni jambo lisilowezekana, kwamba hakuna mwanadamu hapa duniani ambaye anaweza kuwa mtakatifu.
So if that is the case, is Jesus playing hide and seek?
Kama jambo lenyewe liko hivyo, je, Yesu anafanya ule mchezo wa kujificha na wa kuonekana?
Hey, what you are bado?
Tayari bado.
Eh? What is Jesus doing now? If that is impossible, oh,
Kama jambo hilo haliwezekani, sasa Yesu anafanya nini?
yeah? Deception.
Udanganyifu.
Kila mmoja sema udanganyifu. Udanganyifu, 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 udanganyifu. Kilichomgharimu Adam na Hawa ni udanganyifu. Walidanganywa. Eh. Na imeanza huko, inaendelea mpaka sasa inafanya kazi, ni udanganyifu. Kudanganywa kwamba haiwezekani kuishi maisha matakatifu na kwanza haihitajiki. Kudanganywa kwamba sisi Yesu ameshamaliza kila kitu, wewe pumzika, jisikie, jiachie tu, pumzika. We are resting in the what? They say what? Eh? We are resting in the finished work of Christ. Eh? That's what they say.
Kwamba wanasema kwamba tunapumzika katika ile kazi ambayo Yesu ameshaimaliza.
Eh? That we are already born again since the foundation of this, before even the foundation of the world were set.
Kwamba tumeshaokoka hata kabla ile misingi ya ulimwengu kuwekwa.
They can even open the scripture
Na anaweza kufika sehemu ya kufungua maandiko
that we are justified already even before the foundation of the world were set.
kwamba tumeshahesabiwa haki hata misingi ya ulimwengu kuwekwa.
Those fools are forgetting that the same Bible says Jesus was slain before the foundation of the world. Eh? Jesus was crucified and killed before the foundation of the world were set.
Kwamba wanasema Yesu ali
No. I repeat.
yes.
Those fools who say that we are to rest in the finished work of Jesus Christ,
Hao wapumbavu wanaosema kwamba tunakaa katika kazi ya Yesu ambayo amekwisha kuimaliza.
by that they mean that we don't need to do anything because we are already justified. We are justified even before the foundation of the world were set.
Kwa kusema hivyo wanamaanisha kwamba tumeshahesabiwa haki hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
They can open even that scripture.
Na wanaweza kufungua maandiko
Eh? Counted holy, justified before the foundation of the world.
kwamba tumehesabiwa haki, sisi ni watakatifu hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
You see those fools, they forget also that the same Bible says
Unaona sasa wapumbavu wanasahau kwamba Biblia hiyo hiyo inasema kwamba Yesu huyu
that this Jesus was crucified, was slain before the foundation of the world were set.
alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
If their Bible interpretation about that finished work of Christ and counted just before the foundation of the world, if that translation is correct,
Kama tafsiri hiyo ya kwamba wamehesabiwa haki kabla ya misingi kuwekwa, kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa ni sahihi,
that we don't know, we don't need to do anything, I am counted already justified, counted holy before the foundation of the world,
kwamba hatupaswi kufanya chochote, mimi nimeshahesabiwa haki, nimeshakuwa mtakatifu kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa,
I don't need the works of righteousness.
sihitaji matendo ya haki.
If that translation of theirs is correct,
Kama tafsiri yao hiyo ni sahihi,
let them translate this in the same line.
sasa watafsiri jambo hili katika mstari huo, watafsiri jambo hili.
Let them translate the same script, the same Bible scripture say Jesus was slain before the foundation of the world.
Biblia hiyo hiyo inasema Yesu alichinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa.
Because if he was crucified, slain before the foundation of the world, he had no reason to come and be slain physically.
Kwa kama yeye alishachinjwa kabla ya misingi ya ulimwengu kuwekwa, hakuwa na lazima ya yeye kuja achinjwe kibinadamu kabisa.
He had no need to participate to, I mean, sorry, he had no need to participate in the plan of God of salvation and him coming physically and to make that prophecy a reality.
Hakuwa na ulazima wa Yesu mwenyewe kuja ili kwamba ashiriki katika ule mpango wa ukombozi wa yeye kufa kimwili kabisa.
In any contract, two parties must participate.
Kwa katika mkataba wote, katika agano lote, pande mbili lazima zishiriki.
God is the master planner of salvation.
Mungu ambaye ndiye mwanzilishi kabisa wa wazo la wokovu
He sees, he knows the end from the beginning.
anajua, anaona mwisho kuanzia mwanzo.
He saw his son slain way back.
Amemuona mwanaye akichinjwa zamani, ameona na amefahamu
He saw it and he knew it. He is God.
yeye ni Mungu.
So he was in the plan of God. He saw his son slain even before the world was created.
Kwa katika ule mpango wake akamuona mwanaye akiwa amechinjwa hata kabla ya misingi ya ulimwengu.
He was slain, Jesus was slain before the foundation of the world.
Yesu alichinjwa hata kabla ya kuanzishwa kwa ulimwengu huu.
In the plan of God, you open the pages, you find that.
Katika mpango wa Mungu ukifungua kurasa zile utaiona hiyo.
But the time for Jesus to participate in that cause was not yet up until he was born and he lived for 33 years, and that one became a reality.
Kwa wakati wa Yesu kushiriki jambo hilo ulikuwa bado haujatimia hata wakati ule Yesu alipokuja na kulitekeleza hilo jambo na utimilifu wake.
Yes, we are justified. We are counted righteous before the foundation of the world. But where is your participation?
Ni kweli tumehesabiwa haki, tumehesabiwa haki na tumefanya kuwa watakatifu hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu. Lakini ushiriki wako wewe uko wapi?
Jesus' part, I mean God's part is clear. Where is your part?
Upande wa Mungu yeye iko tayari, ameshamaliza.
Is
Je, nafasi upande wako, nafasi yako iko wapi?
where did you, yes, ushiriki wako.
Ushiriki wako
When did you participated in that prophecy?
ni lini wewe uliposhiriki katika unabii ule?
See? So, these things are very interesting.
Kwa mambo haya yanavutia sana.
Deception, I'm in a point of deception.
Nipo katika eneo la kuzungumzia udanganyifu.
Be careful. Don't let anyone deceive you.
Uwe makini, angalia mtu asikudanganye.
Don't allow anyone deceive you.
Angalia mtu asikudanganye.
Now,
Sasa
let's go to verse number 3, I said.
tuende kwenye mstari wa 3, nimesema
The same place. Second Thessalonians.
Wathesalonike wa pili.
Yeah. I think I was explaining something and I flipped my Bible back and forth. I don't know even where I am now. Okay.
Wathesalonike wa pili sura ile ya pili mstari wa 3.
Yeah. I told you, let's read verse number 3 really closely.
Nimesema tusome ule mstari wa 3 kwa makini sana.
It says, let no one deceive you in any way, period. For the day will not come. The Bible is talking about the day of the Lord.
Biblia inazungumzia kwa habari ya siku ya Bwana.
Now, the day of the Lord is when God is going to pour his wrath.
Sasa siku ya Bwana hapo ni wakati ule ambapo Mungu ataimimina ghadhabu yake.
The day of the Lord.
Siku ya Bwana.
This is the day of man.
Hizi ni siku za wanadamu.
The day of the Lord, the fierce day is coming.
Siku ya Bwana, siku ya hatari inakuja.
Now listen.
Sasa sikiliza.
This is kind of like we are reading backwards. Verse number 3, in the Bible timeline or in the Bible chronological event, you are like reading backwards.
Kwa katika mstari wa 3, katika ule mstari wa nyakati wa Biblia ni kama tunasoma mbele kurudi nyuma.
Verse number 3, let no one deceive you in any way.
Mtu awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote,
All right, now we start. For the day will not come.
maana haiji.
Okay, now wait.
Sasa subiri.
He started referring to the day of the Lord,
Ameanza kuelezea siku ya Bwana,
the tribulation, and even the great tribulation.
dhiki na hata dhiki na dhiki, kwa maana dhiki kuu.
All right, so, all right, that day will not come.
Anasema maana siku hiyo haiji.
All right, are we together?
Tuko pamoja?
Are we together?
Tuko pamoja?
Can I get an amen?
Nipate amina hapo.
Nipate amina hapo. Ehe, nipate amina tena. Asante sana. Anasema, he says, that day of the Lord, siku ya ghadhabu ya Mungu, dhiki kuu, Haitakuja. Kuna wanaosema sasa hivi kanisa lishanyakuliwa, tuko kwenye dhiki kuu sasa hizi. Sasa jamani wewe, hivi inafanana hivi kweli? Swali ni kwamba kwenye dhiki kuu moja ya tukio ni maji kubadilika kuwa damu. Nionyeshwe maji yaliyobadilika kuwa damu. Moja ya tukio ni milima kuhama. Mbona mlima Uluguru kwa hapa hapa kwenye dhiki kuu? Moja ya tukio ni visiwa kuhama. Mbona kisiwa cha Mafia kiko pale pale, kisiwa cha Zanzibar kiko pale pale, kile kisiwa cha kule ziwa Tanganyika, ziwa Victoria kinaitwa nini? Cha Ukerewe. Kisiwa cha Ukerewe kiko pale pale, na juzi juzi tu nilipita kule kiko pale pale. Mbona haiwezi kawa ndio kipindi cha dhiki kuu hiki by anyway. Na kanisa hatuwezi kupita kwenye dhiki kuu. Kwa hiyo unaona that day of, ile siku ya Bwana, the day of the Lord, haiwezi kuja kwanza.
Ile siku ya Bwana
It never come. Will not come.
haiji.
Yes, will not come unless rebellion comes first.
Haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu.
Tulia mpaka hapo. Angali, ukisoma mstari wa 3 vizuri kwa utulivu utapenda Biblia kweli kweli tena leo. The day of the Lord, great tribulation will never come unless, alafu anarudi nyuma, should start during the church period. At the end of the church period, rebellion must take place first.
Kwa mwishoni mwa, anasema ile siku haiji kwamba mwishoni mwa kipindi cha kanisa ukengeufu lazima uje kwanza.
Ehe. Great tribulation will not come unless it will start with rebellion first.
Dhiki kuu haiji mpaka ukengeufu uanze kwanza.
Rebellion must start first. People must rebel against God first.
Lazima watu wamkaidi Mungu kwanza.
We must see that one happening first. People who have said we are on the side of Jesus, and all of a sudden they say we don't want.
Lazima tuwaone watu ambao kwanza walikuwa kwa Yesu lakini wamefika hatua ya kusema hatutaki tena.
Rebellion.
Ukengeufu,
Turning back to devils
kurudi kwa mashetani
and rejecting Christ.
na kumkataa Yesu.
All right, so tribulation will not come unless rebellion starts.
Kwa dhiki haitakuja mpaka ukengeufu uanze.
Dhiki iko huku mtumishi. Yeah.
Dhiki haitakuja mpaka ukengeufu uanze.
Rebellion, I mean, the day of the Lord, tribulation will not come. That day will not come
Siku ya Bwana, dhiki na dhiki kuu haitakuja
unless the rebellion starts first during the time of the church age.
mpaka ukengeufu uje kwanza, uanze katika kipindi cha kanisa.
After rebellion,
Mara baada ya ukengeufu,
rapture will take place so that the man of sin will be revealed.
unyakuo utatokea ili kwamba yule mtu wa kuasi afunuliwe, awekwe wazi.
Oh, yes. Rebellion during church time, many people, many followers of Christ will rebel against Christ.
Katika kipindi cha kanisa, watu wengi walio upande wa Yesu watamgeuka Yesu.
During that dark time, rapture take place.
Katika kipindi hicho cha giza, unyakuo utatokea.
One of the purpose of rapture is to reveal this man of sin.
Moja ya jukumu, moja ya lengo la unyakuo ni kumweka wazi, kumfunua huyu asi.
Wapendwa, are we together?
Wapendwa, tuko pamoja.
Nimetumia lugha mbili. Wapendwa, tuko pamoja. Haya, andika hivi. Ukengeufu utaanza. Na Mungu atusaidie atuponye kweli. Hiyo namba moja, ukengeufu utaanza. Hiyo namba moja. Watu watakengeuka, watamwacha Mungu, hujawahi kuona. Bado hujaona bado. Hata hadi ya sasa hivi inaumiza ambayo tunaionaona, lakini nafikiri itaongezeka kidogo. Kweli kabisa. Ukengeufu namba moja, ukengeufu utaanza. Namba mbili, Katikati ya giza hilo unyakuo unatokea. Kwenye ukengeufu humo, wakati giza hilo la ukengeufu linaendelea, unyakuo, kitendo cha kwa siri, kwa siri, kwa siri, fyu, watakatifu wanaondoka. Namba tatu, unyakuo huo kusudi lake ni kumfunua huyu anayeitwa nani?
Asi.
Asi, kwa maana ya mpinga Kristo. Asi tukiondoka kanisa, asi anakuwa wazi. Mpinga Kristo anakuwa na uhuru wazi kabisa, anaingia sasa na farasi mweupe yule, yale mafarasi manne tuliyasoma yale. Kwa hiyo moja ya kazi ya unyakuo sio tu kumuondoa bibi harusi asipitie kwenye dhiki na dhiki. Moja ya kazi ya unyakuo ni kumfunua asi, ni kuacha ulingo wazi. Tukisema kumfunua, maana yake ni kumpisha na kumpa ulingo wazi, ulingo wote unakuwa wa kwake. One of the purpose of rapture is to give the whole room for the Antichrist to operate.
Kwa hiyo moja ya kazi ya unyakuo ni kuweka nafasi ya mpinga Kristo kufanya kazi.
The whole arena will be left for the Antichrist.
Ulingo wote utaachwa kwa ajili yake.
Yeah. He will play in that ring from the blue corner to the right corner and to the corners without color.
Kwa watacheza katika ulingo kutoka kwenye pande zote, kwenye zile pande zenye rangi na zisizo na rangi.
I mean, he will be rough.
Atakuwa ni mkatili sana.
He will play rough.
Atafanya mambo kwa ukatili sana.
That's why he's called the beast.
Ndio maana anaitwa ni mnyama.
Yeah. Haya, naomba usome umeandikaje. Nataka nihakikishe sijakuacha. Umeandikaje? Najua mtakuwa mmeandika kila mtu kwa namna yake. Soma tu kama ulivyoandika, hata kama sio sawa na jirani yako, alafu mimi nitajua huko. Ehe, umeandikaje? Ehe. Ehe, ehe. Ehe, sawa kabisa, unasoma vizuri. Ehe. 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 Ehe, kusudi lake? Ehe. Kumwachia mpinga Kristo nafasi atekeleze kile alichoandikiwa. Jamani, amina amina eh. Ni kumfunua. Neno kumfunua maana yake ni kumwachia nafasi sasa afanye kazi. Kwa sababu sikiliza, ile roho ya mpinga Kristo Biblia inasema hata sasa hivi ipo inafanya kazi roho yake, lakini yeye mwenyewe hajafunuliwa, haiko wazi, hajulikani kabisa ni huyu. Ila roho yake ipo inafanya kazi. Kwa nini ifanye kazi? Lazima ifanye kazi kuandaa mazingira ya yeye mwenyewe anayekuja. Sasa mstari wa 3 umeelewa eh? Yeah. Ile siku ya Bwana kwa maana ya dhiki kuu haitakuja kwanza, haitangulii hiyo. Tutaanza kuona dalili ya ukengeufu. Watu wanaanza kurudi dhambini, waliokuwa wameokoka kabisa mpaka wanatoa cheche. Unashangaa wanaanza kuabudu mizimu, wanaanza wahubiri waliokuwa wanahubiri kweli ya Mungu wanaanza kuhubiri kinyume na waliokuwa wanayamini hapo kale. Huo ndio ukengeufu. Kama unasubiria ukengeufu wewe, mbona ulishatoka, upo unaendelea? Ukengeufu upo kila sehemu. Mungu tu aliponya kanisa lake. Ndugu zangu, jamani, amina. Kama unasubiria ukengeufu mpaka leo, jamani, mbona upo siku nyingi tu. Ila kila siku inavyoenda inaongezeka ukubwa, inaongezeka hatari yake, inaumiza zaidi, inasikitisha sana, lakini ipo, upo. Ni hatari kumwona mtu aliyekuwa anahubiri kweli ya Mungu, kweli ya Yesu kiusahihi, Baadaye anasema nimepata uelewa zaidi wa kina, alafu anaanza kushambulia yote aliyokuwa anayahubiri kwa usahihi zamani. Unataka ukengeufu upi zaidi ya huo? Unataka ukengeufu upi mwingine zaidi ya huo? Huo ndio mwisho. Sana sana tu itaongezeka makali yake na maumivu yake, sisi tutakuwa tunaumia zaidi kuyasikia na kuyaona hayo. Na katikati ya giza hili, I say unyakuo. Katikati ya hali hii unyakuo. Na unyakuo ndio hiyo sasa namba 11, tofauti ya unyakuo na kuja kwa Yesu mara pili. Namba 11, kusudi, the purpose of rapture.
Lengo la unyakuo.
We said in number 11, difference is to reveal the man of sin in the tribulation.
Pale namba 11 tumesema ili kwamba kumfunua yule mtu wa kuasi.
All right, let's go now to talk about the second coming in the same line.
Sasa tuzungumzie kuja kwa Yesu mara ya pili katika eneo hilo hilo.
The purpose of the second coming
Lengo la kuja kwa Yesu mara ya pili
is to bind Satan.
ni kumfunga shetani.
Yes, is to bind Satan after the great tribulation
Ni kumfunga shetani mara baada ya dhiki kuu
and to cast Satan into the bottomless pit
na kumtupa shetani katika shimo la kuzimu kwa miaka 1000.
for 1,000 years. Yes. Yes. So the purpose of rapture, to reveal Antichrist. The purpose of second coming is for Satan to be bound and be thrown into the bottomless pit for 1,000 years.
Kwa lengo la unyakuo ni kumfunua yule mtu wa kuasi. Lakini lengo la kuja kwa Yesu mara ya pili ni kumfunga shetani na kumtupa kwenye shimo la kuzimu kwa miaka 1000.
Revelation 20, verse number 1 through 7.
Ufunuo 20 mstari wa kwanza mpaka wa 7.
Yes. Now let's go to difference number 12.
Twende sasa tofauti ya 12.
Let's talk about rapture.
Tuzungumzie kuhusu unyakuo.
During rapture,
Kwenye unyakuo
Jesus will present the church to himself and to his Father.
Yesu atalileta kanisa kwake pamoja na kwa Baba.
Yeah, exactly. That's the purpose, another purpose of rapture.
Hilo ni lengo lingine la unyakuo.
The purpose of rapture is for Jesus to present the church to himself.
Ni lengo la unyakuo ni Yesu kulileta kanisa kwake yeye mwenyewe,
Yes. And to his Father in heaven.
lakini pia kwa Baba yake mbinguni.
2 Corinthians 11, chapter 2. I mean, 2 Corinthians chapter 11, verse 2.
Wakorinto wa pili 11 mstari wa pili.
Yes. 2 Corinthians chapter 11 and verse 2.
Wakorinto wa pili 11 mstari wa pili.
And again, Revelation 19, verse 6 through 9.
Kisha Ufunuo 19 mstari wa 6 mpaka wa 9.
2 Corinthians 11 and verse number 2.
Wakorinto wa pili 11 mstari wa pili.
And Revelation chapter 19, verse number 6 through verse number 9.
Ufunuo sura ya 19 mstari wa 6 hadi wa 9.
At the same point, let's talk about the second coming of Jesus.
Sasa mahali hapo hapo tuzungumzie kuja kwa Yesu mara ya pili.
What's the purpose of the second coming of Jesus?
Je, lengo la kuja kwa Yesu mara ya pili ni nini?
One of the purpose is for Jesus to execute judgment on the earth
Mojawapo ni Yesu kuitekeleza hukumu duniani
and to set up his kingdom on earth for 1,000 years.
na kuweka utawala wake duniani kwa miaka 1000.
To execute judgment and to set his kingdom for 1,000 years.
Kutoa hukumu lakini pia kuweka utawala wake wa miaka 1000 hapa duniani.
That's the purpose of the second coming of Jesus.
Ndio lengo la kuja kwa Yesu mara ya pili.
Zechariah chapter 14 and verse number 3 and 4.
Zekaria sura ya 14 mstari wa 3 na wa 4.
And the book of Judges chapter 1 and verse 14 through 15.
Kitabu cha Waamuzi sura ile ya kwanza
14 through 15.
mstari wa 14
Yeah.
hadi wa 15.
Yeah. Verse 14 and verse 15.
Mstari wa 14 na wa 15.
And again, Revelation chapter 19,
Lakini pia Ufunuo sura ile ya 19
verse 11 through 21.
mstari wa 11 hata ule wa 21.
Difference number 13.
Tofauti ya 13.
The difference, the distinction between rapture and the second coming of Jesus.
Tofauti kati ya unyakuo na ujio wa Yesu kwa mara ya pili.
During rapture,
Wakati wa unyakuo, kwenye unyakuo,
the believers in Christ are taken first,
waamini katika Kristo
and the believers are left behind the closed doors. During rapture,
wakati wa unyakuo,
the believers in Christ are taken first, but unbelievers are left behind closed doors.
waamini katika Kristo Yesu watachukuliwa wakiwaacha wale wasiomwamini Yesu wakiwa wamefungiwa milango.
Yes, closed doors because nobody will track us.
Ni milango imefungwa kwa sababu hakuna atakayegundua.
Just like in the time of Noah, yeah, taken inside the ark, and any unbeliever is left behind the closed door.
Ni kama katika siku za Nuhu.
Noah, open for us. And Noah said, I didn't close it.
Nuhu akaingia kwenye ile safina na wengine wakabaki nje wakati mlango umefungwa. Hata walipomwambia Nuhu tufungulie, akasema mlango umefungwa.
During rapture, believers in Christ, the bride of Jesus, the church will be taken first.
Wakati wa unyakuo, waamini katika Kristo Yesu, bibi harusi wa Yesu, kanisa itachukuliwa kwanza, na wale ambao hawaamini watabaki na hawatatufuata kule.
Unbelievers will remain, and they will never follow us there. Unbelievers will remain here, ready to go for 7 years of tribulation and great tribulation.
Wale wasiomwamini Yesu watabaki hapa, ili kwamba wakiendee kipindi cha miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu, watabaki nyuma ya milango iliyofungwa.
They will remain behind the closed doors. Believers taken first and believers be left behind closed doors.
Waamini wanachukuliwa kwanza, wasioamini wanaachwa nyuma huku milango imefungwa.
First Thessalonians chapter 4 and verse number 13 through 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18.
Yes. First Thessalonians chapter 4, verse number 13 through 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 mpaka wa 18.
Revelation 4:1.
Ufunuo 4:1.
Revelation 3:8 through 10.
Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10.
Yes. Matthew 25,
Mathayo 25
verse number 1 through 13.
mstari wa kwanza hadi wa 13.
Yes. Hello. Praise God. Yeah?
Bwana asifiwe.
Okay. Uh-huh. Matthew chapter 25 and verse number 1 through 13.
Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Are we all together?
Tuko pamoja wote?
Can we repeat anything else?
Je, tunaweza tukarudia chochote?
All right, thank you. I think we are together.
Nadhani tuko pamoja.
Yeah, I said First Thessalonians chapter 4, verse 13 through 18.
Nimesema Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18.
And then Revelation 4:1.
Kisha Ufunuo sura ya 4 mstari wa kwanza.
And again, Revelation chapter 3, verse number 8 through 10.
Pia Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 hadi wa 10.
And lastly, Matthew chapter 25, verse number 1 through 13.
Na mwisho ni Mathayo 25 mstari wa kwanza hadi wa 13.
Yeah, believers will be taken first, and unbelievers will be left behind the closed door during rapture.
Waamini watachukuliwa kwanza, huku wakiwaacha wasioamini nyuma wakiwa wamefungiwa milango wakati ule wa unyakuo.
At the same area, what about the second coming?
Eneo hilo hilo. Vipi kuhusu kuja kwa Yesu mara ya pili?
During the second coming of Jesus,
Katika kuja kwa Yesu mara ya pili,
the wicked will be taken first.
waovu watachukuliwa kwanza.
And that needs a little explanation.
Na hapo inabidi kuelezea.
Yeah? Eh? The wicked will be taken first.
Waovu ndio watakaochukuliwa kwanza,
Yeah? But the righteous are left behind to populate the millennium.
na wenye haki wataachwa nyuma ili kwamba wazaliane kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa Yesu duniani.
Nakwambia kinachokuja huko mbele wewe ngojea tu. Yeah. Now, let's talk about it a little bit.
Hebu tuzungumzie hiyo kidogo.
What does it mean?
Ina maana gani hiyo?
During the second coming of Jesus, the wicked are taken first, and then the righteous are left behind to populate 1,000 years reign of Jesus Christ.
Kwamba wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, waovu watachukuliwa kwanza wakiwaacha wenye haki, ili kwamba hao waovu ili kwamba wale wenye haki wapate kuongezeka kwenye nchi.
All right, let me take you back to a section we learned about the events in the mid-tribulation.
Nikurudishe mahali pale ambapo tulijifunza kuhusu matukio katikati ya kipindi cha ile miaka 7 ya dhiki na dhiki kuu.
I gave us 10 events during mid-tribulation.
Pale tukapeana matukio 10 ambayo yako katikati ya kipindi cha dhiki na dhiki kuu.
Now, one of the events
Moja ya tukio
is when Jesus will be judging the Gentiles,
ni wakati ule ambapo Yesu atakuwa akitoa hukumu kwa mataifa,
dividing them into two groups, sheep and goats.
akiwagawa, akiwabagua kati ya kondoo pamoja na mbuzi.
Also, he'll be judging Jews,
Kisha atatoa hukumu kwa Wayahudi,
separating sheep and goats.
akibagua kondoo na mbuzi.
Any goat.
Mbuzi yoyote,
Everybody say any goat.
kila mtu aseme mbuzi yoyote.
Yes, you said it very well.
Umesema vizuri.
Yeah, everybody say any goat.
Kila mtu aseme mbuzi yoyote.
Yeah. Ndio hawa sasa. These goats
Hawa mbuzi
are going to be taken first
ndio watakaochukuliwa kwanza
and be locked.
na kufungwa.
They will be locked
Watafungwa
in a dark place,
katika giza,
in hell.
kuzimu.
They will be put in jail. They'll be jailed.
Watawekwa gerezani, watafungwa
They'll be locked to stay there quiet.
ili kukaa pale kimya
You remember later, okay, for those of you who were here last year, you know. Okay. Until the 1,000 years finished, then that room, that jail will be commanded to bring forth everyone who is there
kwa mpaka ile miaka 1000,
to stand in front of the white throne judgment of Christ.
mpaka ile miaka 1000 itakapoisha, ndipo lile shimo, lile gereza litakapofunguliwa na watu waliomo mle watatolewa ili wasimame mbele ya kiti cheupe cha hukumu cha Kristo.
Yes. A command will go.
Amri itatolewa,
Bring those all goats from in there to stand here.
lete mbuzi wote hapo wasimame hapa.
A command will go to the rivers and lakes and any water body to bring forth everybody who died in sin there.
Amri itatolewa kwenye makusanyiko yote ya maji, mito pamoja na bahari.
A command will go to Mr. Death. Death, bring forth everyone you are holding.
Amri itatolewa kwa mauti na kuambia mauti, watoe wote walioko ndani.
I need them to stand in front of the white judgment seat of Christ.
Nataka wasimame mbele ya kiti cheupe cha hukumu cha Kristo.
I touched a few things which we are going to learn somewhere in the future of these very teachings.
Kwa nimetaja vitu vichache ambavyo tutajifunza hivi karibuni hapo mbeleni.
All right. So during, okay, let's go back to our point. So during the second coming of Jesus Christ, the wicked are taken first and the righteous remain to populate the millennium.
Sasa turudi kwenye hoja yetu. Kwa wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, waovu ndio watachukuliwa kwanza na kufungwa ili kwamba waache wenye haki wazaliane katika ile miaka 1000 ya utawala wa Yesu.
Later we will see in this very course of teaching that even these righteous who are given time to live and repopulate the millennium, at the end Satan will be loose, will be let free for a while to tempt them. And surprisingly, these people, quote unquote, the righteous of the Great Tribulation, those who are martyred during the time of tribulation, will gather together to join hands with Satan against the King of Kings, Jesus Christ. This is just...
Kwa tutajifunza kwamba mbeleni huko kwamba hawa ambao wamepata nafasi ya kuingia kwenye ile miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani na pamoja na kuzaliana, kule mbeleni watakengeuka, watakubaliana na shetani kumpinga Yesu aliye mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana.
So during rapture, the believers in Christ are taken first and believers remain behind.
Wakati wa unyakuo, waamini katika Kristo Yesu watachukuliwa kwanza, waovu wataachwa.
During the second coming of Jesus Christ, the wicked are taken first, be locked. And then believers, the tribulation saints will be left to populate the kingdom of Jesus Christ.
Wakati wa kuja kwa Yesu mara ya pili, waovu ndio watachukuliwa kwanza na kufungwa, na watakaofuata, watakaoachiwa ni wale waamini kutoka kwenye dhiki na dhiki kuu ambao wataingia kwenye miaka 1000 ya utawala wa Yesu hapa duniani ili kuongeza idadi ya watu duniani.
Matthew chapter 13 and verse 28 through 30.
Mathayo sura ile ya 13 mstari wa 28 mpaka wa 30.
Now, let's finish up this for today, the 14th distinction between rapture and the second coming of Jesus Christ. And after we finish this 14th distinction, and we will be done for today.
Sasa leo hii tumalizie tofauti kati ya unyakuo pamoja na kuja kwa Yesu mara ya pili kwa hoja namba 14.
Yes.
Tukimaliza hiyo basi tutakuwa tumemaliza darasa la leo.
Yes. During rapture.
Kwenye
Yes, during rapture.
unyakuo
Believers in Christ will be caught up with Jesus in the air, in the clouds.
waamini katika Kristo Yesu watanyakuliwa pamoja na Yesu hewani mawinguni.
Believers in Christ, yeah, will be caught up to meet Jesus in the air, and all will go in the clouds, inside the heaven.
Kwenye unyakuo waamini katika Kristo Yesu watanyakuliwa pamoja na Yesu ili kwamba waende hewani kumlaki Yesu mawinguni.
In other words, Jesus will never touch ground during rapture.
Kwa maneno mengine, Yesu hataigusa ardhi wakati ule wa unyakuo.
Yeah. Believers will meet him in mid-air, and together we vanish in the thin air, in the clouds, in heaven.
Waamini watachukuliwa na kukutana naye katikati kule hewani, kisha mara baada ya hapo utapanda zaidi juu zaidi.
That is rapture event.
Hilo ni tukio la unyakuo.
First Thessalonians chapter 4 and verse 13 through 18.
Wathesalonike wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa 13 hadi wa 18.
Yes. Yes. At the same juncture, let's talk about the second coming of Jesus.
Mahali hapo hapo sasa tuzungumzie kwa habari ya kuja kwa Yesu kwa mara ya pili.
During the second coming of Jesus,
Wakati wa Yesu kuja mara ya pili,
yes, yes. During the second coming of Jesus,
wakati wa Yesu kuja mara ya pili,
the feet of Jesus Christ will touch the earth.
Miguu ya Yesu Kristo itagusa hapa duniani.
Yes, he will touch the earth.
Yesu miguu yake itatua hapa duniani.
And he will first bring war, and then later he will bring total peace.
Yeye mwenyewe ataanza kuleta vita na baadaye ataleta amani.
Remember, he will come when the battle of Armageddon is waging terribly.
Kumbuka atakuja wakati ambapo vita vya Armageddon vimechachamaa.
So he will first bring war and then total peace.
Kwa ataleta vita kwanza, alafu baadaye ataleta amani iliyokamilika.
He will bring first war to fight against his enemies and defeat them. And then after, he will bring peace.
Ataleta vita kupambana na maadui zake na kuwashinda, na mara baada ya hapo ataleta amani iliyokamilika.
Zechariah chapter 14 and verse number 4. Read that one.
Zekaria 14 na mstari wa 4, tuisome hiyo.
Yes, Zechariah chapter 14 and verse number 4.
Zekaria sura ya 14 na mstari ule wa 4.
And then again, we will read Revelation chapter 19, verse 11 through verse 21.
Lakini pia tutasoma kitabu kile cha Ufunuo sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 21.
Yes, let's start with Zechariah 14:4.
Tuanze na Zekaria 14:4, na Biblia inasema, na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi. Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
The mountain
Mlima
will split
utagawanyika vipande viwili
into two, and the mountain will split horizontally.
na utagawanyika kwa ulalo.
So one piece of a mountain will be on the north,
Kwa hiyo kipande kimoja cha mlima kitakuwa upande wa kaskazini
another piece of a mountain will be on the south.
na kipande kingine kitakuwa upande wa kusini.
Because of that crack, big crack,
Kwa sababu ya hilo bonde kubwa,
Jews will get an escaping route from their enemies during the Battle of Armageddon.
hapo Wayahudi watapata njia ya kutorokea wakati wa vita vile vya Armageddon.
They'll run to that big crack from the mountain of Olives.
Watakimbilia kwenye hilo bonde la mlima ule wa Mzeituni.
And because of that event and many other events from Jesus Christ, then a few, not all, a few of the Jews will come to repentance.
Na kwa sababu ya tukio hilo na matukio mengine, wachache kati ya Wayahudi wengi basi watakuja kutubu.
A few of the Jews will repent.
Wayahudi wachache watatubu.
And Zechariah is saying a third of the Jews alive by that time
Na Zekaria anasema ni theluthi ya Wayahudi watakaokuwa hai katika kipindi hicho ndio watakaotubu.
will repent. And can you imagine? And of all that Jesus did and everything, he give you escape route and everything, but two-thirds will still be hard-headed.
Kwamba unaweza kupata picha katika mambo yote mazuri ambayo Yesu ameyafanya katika kipindi hicho, lakini theluthi mbili bado watakuwa ni vichwa ngumu.
I thank God I am not Jesus. That task is not mine.
Namshukuru Mungu kwamba mimi sio Yesu.
Dealing with human being is difficult.
Kushughulika na mwanadamu ni jambo gumu sana.
May the Lord have mercy on us.
Na Mungu aturehemu.
May the Lord have mercy on us.
Bwana aturehemu.
May the Lord have mercy on us.
Bwana aturehemu.
Kweli.
All right. Are you in Zechariah or what?
Revelation 19.
All right. Do Revelation 19 and verse 11 through 21.
Ufunuo sura 19 mstari wa 11 mpaka wa 21. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovywa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi, na upanga mkali kutoka kinywani mwake, ili awapige mataifa kwa huo, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma, naye atakanyaga shinikizo la mvinyo ya ghadhabu ya hasira ya Mungu Mwenyezi. Naye ana jina limeandikwa katika vazi lake na paja lake, Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Kisha nikaona malaika mmoja amesimama katika jua, akalia kwa sauti kuu, akiwaambia ndege wote warukao katikati ya mbingu, njoni mkutane kwa karamu ya Mungu iliyo kuu, mpate kula nyama ya wafalme na nyama ya majemedari na nyama ya watu hodari na nyama ya farasi na ya watu wa wapandao na nyama ya watu wote, waungwana kwa watumwa, wadogo kwa wakubwa. Mstari wa 19. Kisha nikamwona huyo mnyama na wafalme wa nchi na majeshi yao wamekutana kufanya vita, naye yeye aketie juu ya farasi yule, tena na majeshi yake. Yule mnyama akakamatwa na yule nabii wa uongo pamoja naye, yeye aliyezifanya hizo ishara mbele yake, ambazo kwa hizo aliwadanganya watu wale walioipokea ile chapa ya huyo mnyama, nao walioisujudia sanamu yake. Hao wawili wakatupwa wangali hai katika lile ziwa la moto liwakalo kwa kiberiti, na wale waliosalia waliuawa kwa upanga wake yeye aliyeketi juu ya farasi, juu ya yule farasi, upanga utokao katika kinywa chake, na ndege wote wakashiba kwa nyama zao.
See that picture?
Je, unaona picha hiyo?
Let's go back to Zechariah 14, start from verse number 1 up to the very verse number 4 we just read.
Sasa turudi kwenye Zekaria sura ile ya 14, tuanze mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 ambao tumeusoma.
Yes.
Nitasoma. Tazama, siku moja ya Bwana inakuja,
Huh.
ambayo mateka yatagawanyika kati yako. Kwa maana nitawakusanya mataifa yote walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa.
Mataifa yote, everybody say mataifa yote. Ukishaona vita ambavyo vinakusanya mataifa yote, hakuna vita nyingine isipokuwa ni Armageddon. Mfalme wa kusini atakuja na majeshi yake na kampani ya nchi nyingi wanaongozwa na mfalme wa kusini Gog wa Magogu, Russia, Urusi. Biblia imemtaja Urusi. Acha kucheza na Biblia bwana. Inakuja. And then mfalme wa kusini na yeye atachukua hii huku Afrika kote, North Africa na Afrika yote watapanda kwenda Jerusalem, majeshi kutoka nchi mbalimbali zote Afrika watapanda kule juu kupiga nchi ya Israeli. Inakuja hiyo. Wafalme wa mashariki tena kukiwa na majeshi milioni 200 wakija wakivuka mto Frati wanakuja kuelekea kupiga Wayahudi, taifa la Israeli. Sasa mataifa, kwa hiyo vita ambavyo vinahusisha mataifa yote ni vita vya Armageddon. Tumeshajifunza hiyo kuhusu vita vya Armageddon na kila kitu. Okay, haya Zechariah unasemaje? What are you saying, Zechariah, the prophet of God?
Tazama, siku moja ya Bwana inakuja.
You Jews, you the people of God, the chosen one Jews, listen.
Tazama, siku moja ya Bwana inakuja, ambayo mateka yatagawanyika kati yako.
Yes. Mateka yatagawanyika kati yako. Mtachanganywa mpaka mpoteane. Yaani kama sio kwa Yesu kuja kuwasaidia nyie, kwa kuvamiwa na nchi zote dunia nzima, mtapoteana. Mtapigwa, mtachanganywa, mtapoteana.
Kwa maana nitawakusanya mataifa yote Walete vita juu ya Yerusalemu, na huo mji utapigwa, nazo nyumba zitatekwa, nao wanawake watatendwa jeuri, na nusu ya watu wa mji watatoka kwenda utumwani, ila mabaki ya watu wa mji hawatakatiliwa mbali.
Ehe. Ai. Eh. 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 Eh.
Hapo ndipo atakapotokea Bwana.
Hapo ndipo kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, wakati vita vimechachamaa mpaka wanapoteana taifa la Israeli, hapo ndipo atakapokuja Bwana. Nabii wa Bwana. Hawa vibaka mnaowaita manabii sasa hivi hawa, sijui wanafanya hata nini. Manabii wa kweli wa Bwana husema na watu wa Bwana kuandaa kwa ajili ya siku ya Bwana inayokuja. Jamani, amina amina. Wamekuwa hivyo miaka yote, na kama kuna nabii naamini manabii wa Bwana wapo hata sasa. Kazi ya manabii wa Bwana hata sasa ni hiyo, mustakabali wa maisha yako. Wako bize kuhakikisha kukusaidia kuhusu mustakabali wa maisha yako. Kuna maisha haya na kuna maisha baada ya haya. Sasa maisha ya baada ya haya unakuwa kwenda kuwa mgeni wa nani? Manabii wa kweli wa Bwana hutuandaa kwa ajili ya mwelekeo huo. Jamani, amina amina. Hizi sarakasi zingine hizi, mambo mengine haya, michezo ya ajabu hii. Kuna mmoja alinipa hasira ya Bwana ikapanda ndani yangu, akakosea, akasoma andiko la Isaya sura ya 10 mstari wa 27, alafu akalikunja, akalibadilisha, akalipinda, akalikunja, akalikunja kuhalalisha lichupa la mafuta ya upako alilokuja nalo. Nikasema Mungu ungewasaidia tu, kila anayeokoka anakuwa na uelewa wa Biblia, ingekuwa inasaidia, hao wangekoma. Lakini sasa ndio shida nyingine ndio hiyo. Sasa makanisani neno la Mungu halifundishwi kwa wingi unaofaa. Hatukati mkate wa uzima, hatuugawi mkate wa uzima inavyopaswa. Kwa hiyo kondoo wa Bwana wanakuwa hawaelewi, ni mbumbumbu tu, maamuma tu, hapo hapo tu. Sasa wakija wale hata hawajui cha kupambanua chema na baya, maskini ya Mungu. Mungu tusaidie na utusamee sisi watumishi wako, ututie na nguvu, basi tupe kibali tufanye kazi yako vizuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Amina, amina. Sasa wewe Isaya 10:27 inaongelea kitu, inaongelea janga ambalo lingewapata Waisraeli kutoka kwa Waashuru, kwamba wangevamiwa. Ile ilikuwa ni kwa ajili ya mwaka 722 vamizi lile, kwamba wangevamiwa vibaya sana na wangevamiwa kiasi kwamba Ashuru angekuja angeweka nira juu ya taifa la Israeli. Samahani mtumishi wa Bwana. Alafu nimesahau. Alafu kwa kumtia nira juu ya taifa la, yani taifa la Israeli litavamiwa na Ashuru, litavalishwa nira shingoni, litabebeshwa mzigo kama punda wa mizigo mfanyakazi, litaburuzwa kupelekwa lisikotaka. Ndio maana kwamba watatiwa nira na adui yao. Lakini baadaye anasema kwa neema ya Mungu, Mungu atamnenepesha Israeli. Yaani atamnonesha, atamuongezea mafuta. Kunona maana yake ni mafuta yameongezeka. Jamani, si ndio jamani? Au unaniangaliaje hapa mbele? Jamani, amina amina. Mtu aliyenenepa maana yake si amenona? Kunona maana yake si mafuta kuongezeka? Namna ambayo Mungu angemsaidia huyu taifa la Israeli ambaye Ashuru amemvalisha nira ili aburuzwe asikotaka kwenda, amebebeshwa mzigo atumikishwe. Akasema Mungu anasema Mungu atamtia mafuta. Mungu atamtia mafuta Israeli, kwa maana ya kwamba atamnonesha, atamfanya shingo yake inone. Na shingo ya Israeli inaponona, when Israel continue to get fat, when it continue to get fat, because of the fat, the yoke will break. Jamani, mimi Shepherd, tufanyeje? Yaani tufanyeje ili kila anayeokoka unafanyeje ili apate uelewa neno la Mungu? Wanapokuja kuja hawa vibaka majambazi hawa, washindwe, tufanyeje Shepherd? Kwa sababu ya Mungu anamtia mafuta Israeli na kumnenepesha na kumnonesha. Na anaponona, jamani, unapoishiwa mafuta mwilini si unakonda? Nijibu kama unanielewa. Unapoishiwa mafuta mwilini si unakonda? Unakuwa mnene mwembamba. Lakini unapoanza mambo yanakuwa vizuri, mafuta yanakuja, jamani, si unanona? Hamjawahi kuona watu wamenona mpaka na nundu shingoni? Wapo jamani, amina amina. Wanawake kwa wanaume wenye nona, wenye kunona mpaka nundu. Sasa Mungu anasema wewe umetenda dhambi Israeli. Anakuja Ashuru, taifa la Ashuru, wapagani.
Watakuja wakuadhibu, watakutia nira shingoni. Nira maana yake watakukamata, utakuwa chini ya mateka yao, watakupeleka usikotaka, watakutumikisha vibaya na watakubebesha mizigo, watakutumia kama punda mbeba mizigo. Adhabu hiyo, sema adhabu hiyo. Lakini akasema sitakuacha upitilize hivyo taifa langu, kwa sababu naagano na wewe. Nitakuja kwako tena, ukishaadhibiwa adhibiwa, nitakuja kwako, alafu nitakupa mafuta, nitakunonesha, nitakutia mafuta. Hebu sema nitakutia mafuta. Nitakutia mafuta, nitakunenepesha, utanona, utaongezeka. Unavyoongezeka na shingo inavimba kwa sababu umenona, mpaka ile nira inapasuka, inavunjika. Kwamba nira yako itavunjika, itapasuka, itaondoka kwa sababu ya yale mafuta, kwa sababu ya unono nitakaokupa. Mjinga mmoja amekuja anasoma hilo andiko afu anasema jamani, wanaopinga mafuta, akasoma hilo andiko haraka haraka, akasema ndio maana nimekuja nayo haya hapa, haya hapa, haya hapa mafuta. Mizigo yako itatoka, nira itatoka. Wewe una nira ipi wewe ambayo inahitaji mafuta ya Korea? Akasema mizigo itaondoka na pamoja na nini jamani? Nira yako itavunjika shingoni mwako. Sio nira yako. Nira yake Ashuru itavunjika shingoni mwako wewe Israeli. Na mzigo wake Ashuru aliyokubebesha utakuondoka wewe Israeli. Amesema nira yake kwa maana ya Ashuru itaondoka shingoni mwake, maana yake yeye Ashuru ndiye amekutia hiyo nira. Naomba nimerudishe, nilikuwa na kabla ya yote nilikuwa nasema nini?
Tunasoma Zekaria
Tulikuwa tunasoma Zekaria. Haya, tuende kwenye Zekaria kwanza.
mstari wa 3,
Mstari wa 3.
14:3. Hapo ndipo atakapotokea Bwana,
Hapo tulikuwa hapo. Hapo ndipo atakapotokea Bwana, ndio kuja kwa Yesu mara ya pili.
naye atapigana na mataifa hayo
Naye atapigana mataifa hayo
kama vile alivyopigana zamani siku ya vita.
kama alivyopiganaga zamani, ndio kawaida yake siku ya vita.
Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni
Hebu sema na siku hiyo. Ni siku ipi? Ni siku ya kuja kwa Yesu mara ya ngapi? Miguu yake itakanyaga juu ya mlima Mzeituni. Pale Yerusalemu.
unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake.
Hiyo katikati ni kupasuka kwa ulalo, sio hivi juu chini. Utapasuka mlima kwa ulalo. Kaskazini kwa wapi tukiwa hapa? Kaskazini kwa wapi? Huko. Sawa. Kwa ina maana kama kaskazini kule, basi lazima mlima upasuke, bonde litokee mashariki lipasue kwenda magharibi. Bonde linaangalia, linachanika, panachanika kutokea mashariki kwenda magharibi ya mlima huo, ili kwamba nusu ya mlima itabakia wapi jamani? Kaskazini. Na nusu nyingine ya mlima inabakia wapi jamani? Na kwa kitendo cha Yesu ametua juu ya mlima Mzeituni, mlima una crack, unapata pango, bonde kubwa la kutosha kuhifadhi binadamu huko. Inakuja. Endelea mbele.
Nao mlima wa Mizeituni utapasuka katikati yake upande wa mashariki na upande wa magharibi.
Sawa. Yaani hilo bonde inachanika kutoka mashariki kuelekea magharibi, bonde hilo.
Litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini.
Sawa. Sawa. Tayari basi.
Labda mstari wa 5.
Haya, naambiwa hapa labda mstari wa 5. Ongeza Shepherd.
Nanyi mtakimbia kwa njia ya bonde la milima yangu,
Imeshakuwa milima, ni mlima Mzeituni umepasuka, una sasa kilele cha kaskazini na kilele cha jamani. Tayari mlima Mzeituni umebadilishwa jina, umekuwa milima yangu. Endelea mbele.
kwa maana bonde lile la milima yangu
Bonde la milima yangu.
litaenea hata Aseli.
Hii.
Naam, mtakimbia kama vile mlivyokimbia mbele ya tetemeko la nchi siku za Uzia mfalme wa Yuda, na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
Sikiliza. Zekaria anafahamu kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Anamuita Yesu Bwana Mungu wangu. Hebu mpigie Yesu makofi mpaka hapo kwanza.
Nabii wa kweli wa Bwana Yesu, Nabii Zekaria, anamwita Yesu nani? Bwana Mungu wangu. Amesema na Bwana Mungu wangu. Zekaria unasemaje?
Mstari wa 5.
Ehe. Na Bwana Mungu wangu atakuja
Na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote pamoja naye.
na Bwana Mungu wangu atakuja na watakatifu wote, atakuja na kanisa lote, atakuja na bibi harusi kikamilifu pamoja naye. Zekaria anatambua kama ambavyo watumishi wa Mungu wote tangu zamani wanatambua kwamba Yesu Kristo ni Mungu. Bwana Yesu akubariki. Nasema Bwana akutunze, akuhifadhi Bwana Yesu. Bwana akuepushe na mabaya yote. Bwana akujaze na kiu ya kumcha na kumpenda, hasa dakika za mwisho hizi. Na uyatengeneze mambo ya nyumbani mwako, kwa sababu hakika tumekaribia kuondoka. Tengeneze, kila mmoja atengeneze mambo yake haraka. Bwana yu karibu. Jamani, amina amina. Bwana akutunze na akubariki. Kimpendeza Bwana, tutaonana hivi punde. Mungu akubariki. Amina. Tumshukuru Bwana kwa makofi yetu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Tumshukuru Mungu sasa. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Bwana kwa kuwa umezungumza na maisha yetu. Asante Bwana kwa kusema Bwana na mioyo yetu kwa ajili ya kutuandaa sana Bwana kwa ajili ya siku ya kuja kwako kulichukua kanisa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Bwana Yesu, tunakushukuru. Asante Mwokozi wetu, asante Mungu wetu. Nasi tunaomba ya kwamba Bwana ukaendelee kutusaidia sana Bwana, tunapozidi Bwana kujifunza kutoka kwako. Mungu tusaidie sasa kuyaelekea haya ambayo Mungu unatufundisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe Bwana tukawe waelekevu, tusaidie Bwana tukaweze kutii na kuyafuata haya yote, ili ya kwamba Bwana utakapokuja kulichukua kanisa, Baba tusiwe watu wa kubakia, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tusaidie Bwana ile siku tuweze kwenda na wewe mawinguni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tuwezeshe Bwana, wawezeshe e Bwana watu wako wote kabisa wanaokucha wewe, watoto wako, kanisa lako lote kabisa Bwana. Liwezeshe sana Baba kukutii wewe, liwezeshe sana Bwana katika kuyaishi maisha matakatifu, maisha ambayo Bwana kwa ajili ya hayo Bwana watapaa na wewe pamoja mawinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba wa mbinguni, tunakabidhi mikononi mwako kila mmoja mmoja wetu Bwana. Tusaidie, tutie nguvu, tuwezeshe sana Bwana, ili tudumu sana kukucha wewe na kuyatii maagizo yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tusaidie Mwokozi, tusaidie Mtakatifu, tusaidie Mungu mwenye nguvu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Katika jina la Yesu tunapoendelea sasa kuomba, tumwamini Mungu kwa ajili ya mahitaji binafsi, yale mahitaji ambayo unayo binafsi, unamwamini sana Mungu, unamtazamia Mungu ili aweze kukutendea. Unaumwa au una jambo lolote ile, unamtazamia Mungu ili ya kwamba akukumbuke katika hilo. Wacha tumwamini sasa Mungu, tuweze kumpelekea tukiamini kwamba yeye ni mwaminifu kabisa na anasikia na kujibu. Baba wa mbinguni, tunakushukuru tena. Asante Bwana kwa ajili ya watoto wako waliopo hapa Bwana, lakini na pia Bwana na wale wanaoshiriki nasi ibada kwa namna mtandao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, nakusihi Bwana ya kwamba uwakumbuke Bwana katika haja zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, nakusihi ya kwamba umkumbuke Bwana kijana yule, umkumbuke Bwana binti yule, umkumbuke Bwana baba yule, mama yule na mtoto yule Bwana. Mkumbuke Bwana katika hitaji lake Bwana. Umponye Bwana yule aliye mgonjwa katika jina la Yesu Kristo. Natamka uponyaji Bwana kwa ajili ya mwili wake ulio dhaifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza uzima Bwana, natangaza uponyaji mkamilifu utokao kwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Baba wa mbinguni, na kuomba ya kwamba Bwana umgange na yule Bwana aliyevunjika moyo kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ganga moyo wake, uponye sana moyo wake na kuuganga Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, uyafunge Baba na kuyaponya yale majeraha ya moyo wake Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu, zile kumbukumbu mbaya, zile kumbukumbu ovu Bwana, ambazo zimetokea pale alipoumizwa moyo wake Bwana, katika jina la Yesu. Baba, ninakuomba ya kwamba ukaziondoshe kabisa Bwana, na kama sizikumbuke hizo Bwana, ukaachilie furaha moyoni mwake, ukaachilie Bwana burudiko la roho moyoni mwake kwa mamlaka ya jina la Yesu, na baraka zako Bwana zikaambatane na watoto wako, yale yote ambao Mungu wamekuwa wakikutazamia wewe kwayo Baba, uwakumbuke. Bariki Bwana biashara zao, bariki Bwana uchumi wao, wape Bwana kuchanua na kusitawi sana katika maeneo yote ya maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wabariki Bwana na kamwe usiwapungukie. Mkono wako wenye nguvu, mkono wako wenye uweza sana Bwana Baba, unyoshe kwao Mwokozi, na ukawatendee mema yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na sasa kwa ndugu yetu yoyote yule, iwe ambaye uko hapa ama upo unaabudu nasi kwa njia ya mtandao, nikutie moyo sasa, kama bado hujaweza kupatanishwa na Mwokozi wetu Yesu Kristo katika maisha yako, unajua kabisa bado unahitaji kufanya jambo la kupatanishwa na Mwokozi wako Yesu Kristo katika maisha yako, basi ninakualika sasa uweze kuomba pamoja nami maombi haya, ufuatishe maombi haya ukiwa umeshika mkono wako mmoja katika kifua chako. Sema: E Bwana Yesu, nakushukuru Bwana, asante kwa kuwa najua unanipenda. Asante kwa neema yako, asante kwa upendo wako, asante e Mwokozi. Niko mbele zako tena saa hii na muda huu, ninahitaji neema yako, ninahitaji rehema zako Bwana, kwa sababu mimi ni mwenye dhambi, nimekutenda dhambi Bwana, ninaomba unisamehe, nisamehe dhambi zangu zote, nioshe Bwana Yesu, nitakase kabisa, niwe safi kabisa mbele zako Bwana, nisiyekuwa na mawaa. Nioshe Bwana Yesu, nioshe Mwokozi wangu, niwe safi kweli kweli, tayari kabisa Bwana kuja kwako mbinguni. Asante Bwana Yesu, nami ninakuomba ya kwamba Mwokozi wangu, ninapoendelea kuwepo hapa duniani, unisaidie Bwana Yesu, unipe nguvu, nidumu sana kukucha wewe na kuyatii maagizo yako. Nisaidie Bwana Yesu, nipe nguvu zako, ili ya kwamba nikupendeze wewe katika maisha yangu yote yaliyobakia hapa duniani. Ee Yesu, ninakuomba Bwana, uandike jina langu kwenye kitabu kile cha uzima, uzima wa milele. Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa. Tangu sasa mimi ni mtoto wako, mimi ni mtoto wako Bwana Yesu, ninamilikiwa na wewe. Shetani na kukataa na kazi zako zote na mambo yako yote na ushawishi wako wote. Mimi si mali yako tena, ni mali ya Yesu, ninamilikiwa na Yesu. Asante Bwana Yesu, asante Mwokozi. Amen. Baba wa mbinguni, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninawakabidhi mikononi mwako Bwana watoto wako wote kabisa waliokuamini wewe kuwa ni Bwana Mwokozi katika maisha yao. Baba, uwakumbuke sasa, ukiwashika mkono, ukiwasaidia sana na kuwaongoza katika haki yako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ile kiu ya uchaji Mungu, ile kiu na maisha halisi ya utakatifu yanayokupendeza wewe Bwana Baba, yakafanyike katika maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, wasaidie, wawezeshe, wape nguvu, ili ya kwamba wasimame kwelikweli katika haki yako, wakupendeze wewe, wayaishi maisha matakatifu ambayo Baba hakika yanakupendeza wewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninakuomba uwasaidie Mwokozi, ili ya kwamba Bwana siku zote zilizosalia hapa duniani Baba wakutii wewe, wayafuate maagizo yako na kuzishika Bwana amri zako, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wasaidie Bwana ili wakutumikie wewe, wasaidie Bwana ili wakuandame wewe katika maisha yao yote. Ndipo sasa Baba, ninaomba baraka zako, maongozi yako na ulinzi wako Bwana
Ukadumu sana kuwa pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, usiwapungukie, bali walinde, bali wabariki Bwana, bali watetee na usimame pamoja nao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, katika jina la Yesu. Baba wa mbinguni, ninakuja tena mbele zako Bwana, nikiwakabidhi watoto wako wote kabisa ambao Mungu amefika nyumbani mwako kukuabudu wewe, waliopo hapa na wale wote ambao wanashiriki ibada hii Bwana kwa njia ya mtandao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, natamka baraka zao kwa maishani mwao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natamka ushindi Bwana katika maisha yao. Natamka Bwana kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, natamka ushindi kwenye maisha yao. Natamka Baba maisha matakatifu na uchaji Mungu sana katika maisha yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, uwasaidie sana hata kwa ajili ya wiki nzima ambayo tunaianza siku ya leo. Mungu wa mbinguni, kaonekane ukiwa pamoja nao Bwana, ukiwatia nguvu, ukiwalinda, ukiwabariki na kuwatetea Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, uwatetee watoto wako, uwapiganie na kuwahifadhi sana katika jina la Yesu Kristo. Mungu wa mbinguni, tazama Bwana, tulikuja nyumbani mwako, hatukuja mikono mitupu Bwana, tulikuja na sadaka. Watoto wako wamekuja kutolea wewe sadaka za upendo na mafungu ya kumi. Baba wa mbinguni, wanapokuja sasa kukutolea, ninakuomba Baba uyakubali Bwana matoleo yao, nao ukabariki Bwana, ukayatakase Mwokozi, na zaidi sana Bwana ukayatumie kwa ajili ya kuendeleza kazi yako ya ufalme hapa duniani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Unapoyakubali na kuyabariki na kuyatakasa sana matoleo yao Bwana, ninaomba Baba sasa wakubali na watoto wako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Wabariki e Mwokozi, bariki afya zao, bariki Bwana uchumi wao, bariki Bwana kazi zao, bariki Bwana biashara zao, bariki Bwana shughuli zao za shambani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ukaachilie baraka zako, ukaachilie kunawiri na kuzidi na kuongezeka sana Bwana, hata katika mifugo yao kwa mamlaka ya jina la Yesu. Achilia baraka Bwana, achilia ulinzi wako Bwana, ulinzi wako juu yao wao wenyewe, ulinzi wako juu ya vyote Bwana vinavyowahusu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zilinde familia zao, zilinde ndoa zao Bwana, ziwe salama kweli kweli kwa mamlaka ya jina la Yesu. Asante Mwokozi, asante Mungu wa kweli. Ubarikiwe, utukuzwe, uinuliwe Mfalme, kwa mamlaka ya jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Sasa karibuni tuweze kumwabudu Mungu wetu kwa matoleo yetu, sadaka zetu za upendo na mafungu ya kumi, na baada ya hapo tutakuwa huru sasa kuendelea na ratiba nyingine. Mungu wa mbinguni atubariki.